Rais Ruto alisema yeye Gachagua ndio alikuwa anamzuia ili asifanye kazi. Wakisaini Adani, ni kwani Gachagua ndio alikuwa amesaini? Hakuzuia Gachagua. Wakiongeza hiyo mambo ya ushuru usiku na mchana, Gachagua hakuzuia. Mimi kwa majina naitwa Ali Gedi Dida. Vile vile mimi ni msemaji wa chama cha Wiper ama mtetezi wa chama cha Wiper. Mimi nasema kwamba last time, last election, sisi tulikuwa tumesema former President Uhuru Kenyatta alikuwa amezijenga barabara, alipeleka stima kila mahali, ameunganisha maji, watoto walikuwa wanaenda shuleni, na akatuambia tuchague hapa. Hatukusikia. Na Waswahili wanasema sikio la kufa huwa halisikii dawa. Kweli au uongo? So kwa hivyo, lakini saa hii mimi naomba Wakenya, ama nimeona Wakenya wamesikia. But same same Waswahili pia wanasema kukosea njia si makosa, lakini kurudia makosa ndio kosa, si ni kweli? So kwa hivyo last time tumepoteza njia, but now we have another chance to redeem ourselves. So mimi nawaomba, kabla sijaanza kuchangia hiyo mada mwanzo, tufikirie mara mbili. Kitu ambayo Wakenya inatuangusha mara nyingi sana, ndio tukose kupata maendeleo, ni mambo ni mawili tu, ni kabila ama chama. Mimi nawaambia ukweli, na mimi napenda kuongea sana na vijana, maanake vijana ndio wako hapa wengi na hawana kazi, na wao ndio wanasomesha saa hii, wao ndio saa hii wanataka kwenda university pia wao wenyewe wasome, na saa hii serikali ambayo iko mamlakani sioni kama iko na haja na youth. Maanake kama ingekuwa na haja na youth, former president amewacha legacy ya ile kazi mtaani. Watoto walikuwa wale ambaye wamepita university walikuwa wanaenda shuleni. So kwa hivyo nikiingia mada sasa, mimi naomba, Rais Ruto alisema yeye Gachagua ndio alikuwa anamzuia ili asifanye kazi. Wakisaini Adani, ni kwani Gachagua ndio alikuwa amesaini? Hakuzuia Gachagua. Wakiongeza hiyo mambo ya ushuru usiku na mchana, Gachagua hakuzuia. Haya, ile fertilizer fake ikiletwa, Gachagua hakuzuia fertilizer fake. Mafuta ilipotea hapa baharini, haieleweki mahali imeenda wapi, wamesema ni 17 billion, mpaka leo ni heka heka tu. Nobody knows. Wakati Gen Z walikuwa wameenda mpaka parliament, Gachagua hakuwazuia. Sasa Gachagua kama hawezi kuzuia wengine, ako na nguvu gani kumzuia Ruto afanye kazi yake? Na kazi ya deputy president ni kudeputize ama kuwa personal assistant wake tu, kumsaidia. Kama yeye hajampatia kazi ya kufanya, Ruto angetuambia, "Nimemtuma Gachagua afanye ABCD, amekataa." Angesema Gachagua kazi yake ya katiba ni hii na ameshinda kutekeleza. Lakini mambo ya kuniambia mimi kazi yangu nimezuiwa na Gachagua, hiyo mimi kulingana na maoni yangu, hiyo ni kelele cha chura tu. Hakuna kitu kama hiyo inawezekana nchi. Kama wewe ni president wa nchi, alafu mtu anakataa amri yako na anakataa amri ya katiba, hiyo sioni kama ita... So, asante. Ai, hata sikuongea. Anyway, mimi nasema hivi, Wakenya lazima tuamke, lazima tujiokoe. Hii election inaenda saa hii, my friend, ni kujiokoa, si kuangalia chama ama kabila. Lakini vile mimi nilikuwa nimewaambia last time, kidogo tumeenda mbaya. Saa hii lazima tuone mbele. Na hii siasa ya Kenya, mtu hawezi kuamka leo, kesho akuwe president. Lazima tuangalie mtu historia yake iko namna gani. Wale ambaye saa hii wako top cream, mtu ambaye saa hii tukiangalia siasa yake miaka yote alikuwa serikalini ama alikuwa uongozi, ambaye hana dosari yoyote ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sasa viongozi tuko nao ni wengi, hata wakina Kindiki ni wazuri, lakini wako the wrong place. Mnajua hata kama unauza marashi, lakini umesimama karibu na gari ya munisipaa, sasa nani atakuja kununua? So kwa hivyo Gachagua, nani anaitwa nani, Kindiki pia ni profesa, lakini sasa mahali yuko ako kwa wrong place. Maanake pale UDA, si ati wewe kama kiongozi, hata mawaziri hawafanyi kazi by the way.
Wanafanyiwa kitu inaitwa micromanage. Wanaambiwa fanya hii na hii usifanye, fanya hii na hii usifanye. So kama wewe ni kiongozi, that's why utaona mtu kama Matiang'i amepewa kazi, utaona mtu kama Kabogo amepewa kazi. Kuna watu ambayo wako na misimamo yao, ukiwaambia fanya hivi na waona ni wrong, hawatachukua. Ndio Wakenya wengi wanaappointiwa kazi mpaka wanakataa. So kwa sababu gani? Wanajua unapewa nafasi na umefungwa mkono, na at the end of the day wananchi wanakuuliza kwa nini hujaperform, na kumbe shida sio wewe. So mimi naomba tu ikifika 2027 wananchi tumpigie Kalonzo Musyoka kura milioni 18 ili tuokoe Kenya. Hii mambo tumalize once and for all. So na hiyo msifikirie ati ile kura ya Wiper itaibiwa. My friend, kura ikiibiwa sisi vijana tutakuwa wapi ama tunafanya kazi gani? Wazee tutakuwa tunafanya kazi gani? So mimi nawaomba tu mambo msiuziwe uoga ati mtu fulani hatuwezi kutolewa kwa uongozi. Hapana, kupitia wananchi, mkipiga kura vizuri bila kuangalia kabila na chama, mpigieni Kalonzo Musyoka kura, my friend, hapa ndio mtajiokoa, ndio mtapata kitu inaitwa 24/7 economic. Watoto wataenda shule bure, madaktari watalipwa vizuri, mambo ya social services mtapata vizuri, maji itakuwa sawa. So kwa hivyo mimi naomba ndugu zangu, mkianza kupiga kura this time round, tutumie akili na tuombe Mwenyezi Mungu. Vile Bishop amesema, asante Bishop kwa kukuja leo na kuambia wananchi vile umeongea, mimi nimefurahi sana. Asante vile umesema hata wale viongozi wa kidini pia tunawaomba pia wao kazi yao ibaki ile tu maombi, kuwaombea kila viongozi wote na hakuna mtu ameinua mkono, eh?
Jina naitwa Isaac David. Kwa majina naitwa Isaac David. Sasa mimi nasikitika na mwenzangu anasema Kalonzo hatapata. Ni kwamba yeye si mwananchi wa Kenya na anaweza kuomba tukampatia kulingana na katiba ya Kenya. So hakuna mtu ambaye yuko weak katika kuomba kiti. Bora Mwenyezi Mungu amlenge na aokoe watu wake. Sisi hatuoni ubaya wa Kalonzo. After all, after hii kipindi ikipita, huwezi kubashiri mshindi nani. Sijui kama umewahi kuona wanariadha, rafiki yangu. Western, Ukambani, wapi wapi wote wanakutania national. Huwezi jua mshindi. Yaani wanariadha wakitoka kila province, huwezi jua mshindi nani. So my dear friend, wacha kusema ati Kalonzo hawezi pata hiyo kiti. Kabisa na kutoa kabisa, manake maoni yako ni ndogo. Asante.